Katibu mkuu wa vyama vya wafanyikazi nchini Francis Atwoli ametoa wito kuwe na mazungumzo ya kutatua mzozo wa kisiasa unaokumba taifa kwa wakati huu kwa sababu unaathiri pakubwa uchumi. Atwoli anasema malumbano yanayoendelea kati ya viongozi wa Jubilee na NASA ni hatari kwa ukuaji wa uchumi na pia unaathiri ajira za mamilioni ya Wakenya kwa msingi. Atwoli amesema hayo katika makao makuu ya COTU alipokutana na wanahabari hii leo.
Amongst other nations of the world. It is only through political stability which guarantees the security of everybody, the security of individuals, the security and protection of their properties, that this country can remain relevant. And therefore, workers of this country need peace. Why do we need peace? That we are losing jobs on daily basis as the ongoing demonstrations continues, as the ongoing political standoff since 8th of August, when we firstly went for elections, up to date. In the hospitality industry, hotel bookings have been called off, and therefore, as we are talking now, about 10,000 jobs are in jeopardy. Most of workers at the coast and everywhere in our hotels are no longer reporting on duty simply because hotel bookings have been called off until when there will be a guarantee of peace in Kenya.